Nashindwa kuficha hisia zangu.
Lakini tambua kwamba hili jambo ni mapema sana. Sio unaelewa vizuri.
Naelewa bado mapema, lakini nafanyaje mimi nakupenda. Na lazima nimwambie ukweli.
Kwa nini usilipe muda kwanza? Hebu tusubiri kwanza. Sawa? Mimi natamani kama unavyotamani hivyo hivyo. Lakini sasa hebu tuipe muda kidogo ili mradi hata kidogo. Yaani tujaribu kuliweka sawa kwanza. Sio unanielewa?
Sijajua ni usawa gani ambao wewe unazungumzia, lakini kiukweli sawa. Ngoja tulipe muda.
Sawa. Sawa. Mimi natamani hata kuishi na wewe. Lakini bado niko mke wa mtu. Kwa lazima uweke mambo sawa kidogo ili mradi yule aweze kusahau hata kama siku kuna moto fanya pap. Sio unanielewa?
Nakupenda. Mwambie ndio nilikuwa tukimaliza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Alo, alo.
Habari Mr. John.
Nzuri.
Kwema ndugu yangu.
Salama.
Ilibaki kidogo tu unase kwenye tundu la polisi.
Unasema?
Naona ilibaki kidogo tu unase.
Naongea na nani?
Unaongea na rafiki yako hapa ambaye tulikuwa wote kwenye huo mpango.
Kumbe ni wewe. Sasa mbona nimepiga namba yako kawaida haipatikani?
Simu ilizima na nilikuwa katika harakati za kumfuatilia Bwana Kevin kwa sababu mpaka sasa jambo naona linaenda kuwa sawa kabisa.
Kivipi sasa? Maana nishaanza kufikiri kuhusu kutoroka.
Nina mpango. Wewe usitoroke. Yaani hutakiwi kabisa kutoroka. Mimi katika ufuatiliaji wangu nimegundua kwamba Kevin bado yupo na huo mwili na anazunguka nao. Wasiwasi wangu unakuja endapo ukitoroka, kwa sababu utakapotoroka yule marehemu anarudi.
Tunafanyaje sasa?
Ninachokushauri uende kituo cha polisi.
Polisi tena?
Na utapoenda kituo cha polisi itatusaidia sisi wote wawili. Na wewe lengo la kwenda kituo cha polisi ni nini? Lengo la wewe kwenda kituo mke wako. Sasa hapa uwe na akili timamu. Utavoenda kushtaki, sema amepotea zaidi ya siku 2, kwa maana usiseme leo. Utaposema leo tu lazima wawe na misunderstanding juu yako, na hakikisha hakuna mistake yoyote uliyoifanya,
Yaani niende polisi.
na hili jambo ukifanya vibaya itaniharibia hata mimi. Kwa kuwa makini.
Unajua najiuliza mara mbili mbili. Sijui mume wake ana lengo gani kukufanyia hivi. Lakini kuna njama itakuwa ameziandaa. Kwa hiyo inatakiwa na sisi tutumie akili. Ule mwili tukiendelea kubaki nao, basi unaweza ukakamatwa. Kwa hiyo lazima tufanye jambo.
Unataka uniambie tunataka tufanye nini?
Masa ameshakufa sasa. Kwa hiyo pale anastahili kuzikwa. Kwa hiyo inatakiwa kukuche sisi twende mashambani. Ni mbali kidogo. Tukazike huko bila mtu yoyote kujua.
Hivi Dani, uko serious kweli wewe? Eh? Yaani tunaendaje mashambani kaka? Kwa sababu kutambua kwamba wewe ni hatari. Sawa, kwa mume wake hata kwa polisi pia. Alafu no, mimi sidhani kama iko sawa hiyo kaka.
Kevin, kuna mambo mawili natakiwa uchague. Kwenda kuzika mashambani au wewe kufia jela miaka yote. Mchezo wote niachie mimi.
Okay, basi sawa kaka, mimi nakusikiliza wewe. Mimi nakusikiliza wewe tu, sijui utafanya vipi kaka, ili tufanye jambo liishe kaka.
Sawa. Habari wakuu.
Salama tu za wewe.
Mimi salama tu, salama tu. Ndio.
Tukusaidie nini?
Nina shida kidogo. Samahani, nina shida kidogo au sijui niseme ni ombi kwenu. Wakuu, yaani ni jambo linaloumiza moyo na nafsi.
Oya mzee. Hivi unaweza ukaomba dakika ngapi tukuambie uende pale nje ukasikitike, ukalie, ujifute machozi kisha uje hapa uelezee shida zako usaidiwe. Sawa sawa?
Basi naweza tu nikaeleze. Sawa. Wacha nieleze. Hii nianzie wapi? Lakini nitajitahidi kadri ninavyoweza. Nimekuja kutoa taarifa, mke wangu ametoweka kwenye mazingira ambayo yanaletea sintofahamu, maana hapatikani kwenye simu na nimejaribu kupigia ndugu zake pia ni hivyo.
Tangu ametoweka na siku ya ngapi? Okay.
Nadhani leo ni siku ya pili.
Sasa kutoweka sio shida, kwa sababu kinyume cha kutoweka ni kurejea. Kwa maana hiyo atarejea. Sasa kuna shida gani akitoweka na kurejea?
Shida ipo kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote na dunia imechafuka siku hizi, watu hupotea pia, wengine wanatafutwa wanapatikana, wengine hawapatikani. Sasa yeye hapa hayupo kokote.
Ana umri wa miaka mingapi huyo mkeo?
Mke wangu ana miaka 25.
Okay, ana matatizo kidogo ya akili.
Hakuna tukio kama hilo au taarifa kama hizo hata huko nyuma.
Sasa cha kukusaidia ni kwamba sisi hapa tutafungua faili la taarifa na takupa RB namba uthibitisho kwamba ulifika hapa, na kisha tutachukua particular zake ili sehemu zingine, labda kwenye hospitali, vituo vingine, iwapo taarifa zake zitakuwepo, iwe rahisi kumpata huyo mke wako.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini umefanya kitendo cha kiungwana, kwa sababu lolote litakalotokea taarifa umeshatoa hapa kituoni.
Sawa. Mimi ningeomba tu kwa gharama yoyote apatikane mke wangu, yaani kwa gharama yoyote.
Tupo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao na sio kwa gharama yoyote. Sisi gharama yetu tumejitolea. Sawa sawa.
Sawa, sawa, sawa. Kwa hiyo nifuatilizie, naweza kueleza.
Toa maelezo hapa.
Haya.
Jina lake ni nani?
Ni Master Daniel. Ndio.
Umri miaka mingapi?
24 na nusu kama kwenda 25.
Okay.
Ndio. Yaani apatikane tu. Ninachoomba apatikane akiwa hai.
Mara mwisho nguo alizovaa unaweza kuzikumbuka?
Mimi nilikuwa kwa shughuli zangu naye akawa huku nyuma amebaki. Baada ya hapo alisema atatoka kidogo, ndio hajarudia tena, hajarudi nyumbani.
Sawa.
Baby. Baby.
Oh, umeniamsha.
Mm.
Unataka nini?
Sasa baby, mbona unalala tu alafu hautimizi wajibu wako?
Wajibu wa nini tena?
Namaanisha tendo la ndoa.
Yaani mimi nimechoka. Unajua shughuli zangu mimi za kusimama simama, yaani mara umeenda hivi, umemsainisha huyu hiki, umefanya hiki, umeshika kile, uongoze watu huku na kile. Ukifika jioni mwili unachoka sana yani. Nahitaji tu sana kupumzika.
Asa hiyo kuchoka na hilo tendo vinahusiana nini? Mimi nilichokuambia hapa ni tendo la ndoa na sio masuala yako ya kuchoka wala kazi. Havihusiani mbona? Hivi baby, subiri. Mimi ni mtoto wa kike. Nakula na shiba. Unanitengenezea kitu gani sasa? Na pia wewe mwenyewe tu fikiria, sisi tuna muda gani toka tumeoana? Ni miezi 6. Hujawahi kunigusa wala kunikuna upele. Una kazi ya kulalamika kila siku unachoka, kila siku unachoka. Unachoka wewe tu.
Nakuwa kuna safari safari ndani ya hiyo miezi 6, mara niko huku mara niko huku. Na kwani sasa hivi saa ngapi?
Kwani ina limit?
Lakini najaribu kukadiria ili kufika asubuhi tena nikurupuke, nivae, nijitayarishe kuwahi tena kazini kwenye mipango.
Baby please. Mimi mambo mengine yote hayanihusu. Ninachokihitaji sasa hizi ni tendo la ndoa tu. Hebu kuwa na huruma basi. Unitengenezea kitu gani mimi? Hebu usinifanyie.
Ngoja. Ngoja nikwambie. Yaani hayupo mtu duniani amefariki kwa sababu eti alikumbwa na ugonjwa wa nyege. Yaani hamna kaburi la mtu mwenye nyege. Unaweza ukajivumilia, mimi nimechoka. Weekend hii nakuahidi. Please.
Basi kwanza.
Ah ah. Mimi siwezi kulala wakati nahitaji tendo la ndoa. Na ndo nishalikosa kwa kulala kitu gani? Nina raha gani hadi nilale?
Yaani Mungu kaomba usiku watu wapumzike walale.
Ah ah. Baby please, naomba basi.
Ah, jamani, mimi na matatizo.
Una matatizo gani ambayo hujawahi kuniambia mimi mkeo?
Nimesemaje? Eh?
Unajua yote hii nafanya kwa ajili yako. Kwa hiyo napaswa tuwe makini sana. Hatuna muda wa kukaa hapa.
Sikupanga iwe hivi, lakini imetokea tu. Nisamehe sana Martha, nisamehe sana.
Ndugu yangu, hatuna muda. Yamekwisha tokea, yamekwisha tokea. Leta hiyo. Twende, ashakufa. Wewe.